Kuna mambo huwa yanatokea, kuna mambo huwa yanatokea nuru ya mtu inapokuwa inafanya kazi, na kuna mambo huwa yanatokea nuru ya mtu inapokuwa imeondoka. Viashiria hivi vya aina mbili vitakusaidia kujua namna ya kuomba na kutafuta mbele za Mungu. Mungu akupe neema ya kujua nuru ikiwa imeondoka, na Mungu akupe neema ya kujua nuru ikiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa neno la Mungu, ule mstari wetu unaotuongoza wa Isaya sura ile ya 60, anasema kwenye ule mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Anasema giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Saa ngapi? Wakati giza limeifunika dunia, wakati giza kuu limezifunika kabila za watu, Bwana atakuzukia wewe. Kwa hiyo kiashiria kimojawapo kitakachokusaidia kujua taa yako, nuru yako haijazuiwa, haijashikiliwa, hautaangamia kama wengine, hautapotea kama wengine, hautapata hasara kama wengine, hautaingia kwenye fedhea kama wengine, na hautajustify kwamba kwa sababu wengine wote wanaumwa na mimi natakiwa kuumwa, kwa sababu wengine wote wanapita kwenye hasara na mimi natakiwa kupita kwenye hasara, kwa sababu wengine wote wanapita kwenye fedhea, wanapita kwenye mateso na mimi natakiwa kupita kwenye fedhea, na mimi natakiwa kupita kwenye mateso. Amesema giza litaifunika dunia, alafu na giza kuu litazifunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sio kwa sababu kuna tatizo linatakiwa kuwa la kila mtu. Na ndio maana unaposoma kwenye ile Zaburi ya 91 ule mstari wa 10 unaona akisema mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe. Ukisoma ule mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku. Maana yake tafsiri nyepesi ni nini? Kutakuwa na hofu. Hofu huwa haiji bila sababu, lazima kuwe na kitu kinacholeta nini? Hofu. Lakini anasema hutaogopa, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao Mchana. Maanake tafsiri nyepesi ni nini? Kutakuwa na mishale inayoachiliwa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Unaona anapozungumza kwenye Waefeso 6 akisema mkiitwaa hiyo ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto kutoka kwa yule adui. Kwa hiyo kuna mishale huwa inafanya nini? Huwa inarushwa. Kuna mishale huwa inarushwa. Kuna mishale ya magonjwa huwa inarushwa. Kuna mishale ya uharibifu huwa inarushwa. Kuna mishale ya hasara huwa inarushwa. Na usiniulize inarushwa kutoka wapi. Inaweza ikawa inarushwa na maadui, inaweza ikawa inarushwa na watu wabaya, inaweza ikawa inarushwa na watu wasiokutakia mema, inaweza ikawa inasababishwa na kitu chochote kile. Kunaweza kukawa kuna uhalali wowote wa adui wa kutenda kazi, kunaweza kukawa na mazingira yoyote yale, lakini maandiko yanasema hutaogopa, hutaogopa, hutaogopa hofu ya usiku. Kwa hiyo wakati wengine wote wanapita kwenye hofu, hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala mshale urukao mchana, wala mshale urukao mchana, hutaogopa, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Alafu anasema kwenye ule mstari wa 7, anasema hivi, ijapo watu 1000 wataanguka, ijapo watu 1000 watafanya nini? Wataanguka. Wapi? Ubavuni kwako. Naam, 10,000 mkono wako wa kuume. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam, 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Nini ninachotaka uone? Giza litaifunika dunia, giza kuu litafunika kabila za watu, lakini bado Bwana atakuzukia wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima hilo neno liweko ndani yako. Huwezi kudai hiyo haki kama hilo neno haliko ndani yako. Watoto wa Mungu wengi tukiona wengine wanaangamia, tunafikiri na sisi tunatakiwa kuangamia pamoja nao. Tukiona wengine wanapotea, tunafikiri ni halali yetu na sisi kupotea pamoja nao. Wengine wanatabika kiuchumi, basi na sisi tunatakiwa tutabike pamoja nao. Sisi ndio wenye majibu. Sisi ndio tunaotakiwa kuleta wepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amesema wanaweza wakaanguka 1000. Amesema wanaweza wakaanguka 10,000. Hivi umesha kufikiri watu 10,000? Mungu anasema wote wanaweza wakaanguka kwenye ubavu wako. Tafsiri nyepesi ni ipi? Utakuwa ukiona. Utakuwa ukiona. Lakini amesema haitakukaribia wewe. Haitakukaribia wewe. Haitakukaribia wewe. Na ukiendelea pale mbele, anasema kwenye ule mstari wa 3, anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme watakujia, wataujilia mwanga wa kuzuka kwako. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Anasema kwenye ule mstari wa 5, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Unapokuja kusoma kwenye ule mstari wa 11 ambao wengi sasa tumezoea kuusoma, ile Isaya sura ya 60 ule mstari wa 11, unapokuja kusoma ule mstari wa 11 unaona akisema malango yako nayo yatakuwa wazi. Malango hayawi wazi tu kwa sababu yoyote tu, no. Kinachosababisha malango yawe wazi ni kwa sababu nuru yako imefanya nini? Imekuja.
Kwa sababu nuru yako inang'aa. Nuru ikiondolewa, hakuna mlango unakuwa wazi. Taa yako ikizimishwa, hakuna mlango unakuwa wazi. Na ndio maana moja ya kitu ambacho unahitaji kukichunga ni taa yako. Taa yangu inawaka? Nuru yangu inaangaza? Au nuru yangu wameikamata kwenye ulimwengu wa roho? Au wameishikilia kwenye ulimwengu wa roho? Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Ili nini? Watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, upate connection, upate network, utajwe, ukumbukwe. Nini maana ya kuletewa utajiri wa mataifa? Sio kwamba watu watakuwa wanakuja na hela wanakuletea hivi mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. You'll be connected. Watu watalitaja jina lako kwa mema. Utapata connection za baraka. Watu watakuzungumzia kwa mazuri na sio kwa mabaya, ili watu wapate kukuletea. You'll be connected where you'll be getting money. Utaunganishwa wapi utakuwa unapata fedha. Lakini kuna watu wataamliwa kukubariki. Kuna watu wataamliwa kukubariki. Kuna watu wataamliwa kuleta mali zao kwako. Usifanye mchezo taa ya mtu ikizimika. Usifanye mchezo taa ya mtu ikizimika. Taa yako ikizimika, taa yako ikizimika, hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea. Taa yako ikizimika, kila kitu kimepotea. Unakumbuka wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli kwenye ile nchi ya Misri, nini kilichotokea? Mungu alizungumza na Musa. Alimwambiaje Musa? Leo nitaadhibu miungu yote ya Misri. Ndio kitu alichomwambia Musa. Kwa sababu gani? Imewashikilia, imewazuia kwa muda mrefu. Kwa Mungu akamwambia Musa, leo nitaiadhibu miungu yote ya Misri. Alafu akamwambia kila familia ichinje. Kila familia ichinje. Na familia ikichinja ipake damu juu ya miimo ya nini? Ya nyumba zao. Kwa kila familia ikachinja, kila familia ikachinja, kila familia ikachinja. Alafu kila familia ikachukua damu wakapaka kwenye mlango pale juu. Lakini kitu ambacho Mungu alimwambia Musa, alimwambia leo nitahukumu. Nitahukumu nini? Nitahukumu miungu. Miungu yote ambayo imekuwa ikiwashikilia, miungu yote ambayo imekuwa ikiwaendesha, leo nitaihukumu. Alafu nitakapokuwa ninafanya hilo jambo, msitoke nje usiku, maana malaika wa ghadhabu atapita, malaika wa uharibifu atapita. Akiiona hiyo damu hataangamiza. Akiiona hiyo damu hataangamiza. Akiiona hiyo damu hataangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hiyo unaiona kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanyama, wa binadamu na wa wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakalowapiga nchi ya Misri. Mstari wa 22 anasema, ninyi twaeni tawi la hisopo mkalichovya katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu cha miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke malangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 29, Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika nchi ya Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu, asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkambariki, mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Mstari wa 35, wana wa Israeli wakafanya kama neno la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Nao wakawateka Wamisri nyara. Hebu sema wakawateka Wamisri nyara. Nimekusomea mistari mingi kidogo, lakini lengo langu nataka uone kitu gani? Nataka uone hiki kitu kitakusaidia. Hawa watu wamekaa utumwani miaka mingapi? Miaka 400. Miaka 400 haitoshi, ikaongezwa mingapi? 30. Kwa hiyo wamekaa utumwani miaka 430. Wamekaa utumwani miaka 430. Wakiwa utumwani miaka yote 430, sio kwamba hawakuwa na baraka, sio kwamba hawakuwa na nguvu, sio kwamba hawakuwa na kibali, sio kwamba hawakuwa na matokeo. Sio kweli. Sio kweli kwamba walikuwa wajinga kiasi hicho. Ila rafiki yangu, nataka tu ujue walitumikishwa. Walitumikishwa mchana na usiku. Walijenga miji ya Farao. Walitumikia ile nchi ya Misri kwa machozi, kwa vilio. Nini kilichokuwa kimetokea? Walikuwa wamekabidhiwa kwenye miungu ya Misri. Moja ya kitu miungu ya Misri ilifanya ni kuzima taa zao. Ni kuzima taa zao. Kwa hiyo wana kitu kikubwa ndani, lakini hakiwezi kufanya kazi wapi? Misri. Hakiwezi kufanya kazi Misri. Taa zao zilizimwa. Taa zao zilizimwa. Nyota zao za kibali zilizimwa. Uwezo na utendaji wao ulivurugwa. Wakawa chini ya mamlaka, chini ya utawala, chini ya miungu ya Misri. Haijalishi watoto wa Ibrahim, haijalishi watoto wa Isaka, haijalishi ni watoto wa Yakobo, haijalishi wako chini ya mamlaka ya nani saa hii? Wako chini ya mamlaka ya miungu ya Misri. Wako chini ya mamlaka ya miungu ya Misri.
Wakatumikishwa kwa machozi. Na hiki ni kitu muhimu sana unahitaji kukifahamu. Ndio maana nikakwambia lazima kufuatilia. Lazima kufuatilia. Nuru yako inang'aa, taa yako inawaka. Hicho kitu usipojua kukifuatilia, unaweza tu ukawa mahali umezuiwa, umeshikiliwa, na hujui ni saa ngapi utatoka hapo. Damu ya Yesu ishamwagika msalabani. Ukishaona kuna kitu hakiko sawa, anza kushughulika nacho kwenye ulimwengu wa roho. Anza kushughulika nacho kwenye ulimwengu wa roho. Ukishaona kuna kitu hakiendi, anza kushughulika nacho kwenye ulimwengu wa roho. Mungu, taa yangu haiwaki. Mungu, nuru yangu haiangazi. Angalia kitu kilichotokea. Maandiko yanatuonyesha wazi kabisa. Siku Mungu alipoamua kuingia kwenye hilo jambo, Mungu hakwenda kushughulika na kila kitu. Alienda kushughulika na kitu kilichozima nini? Taa zao. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakushughulika na kila kitu. Mungu alienda kushughulika na kitu kinachoharibu. Mungu alienda kushughulika na kitu kinachoharibu, kitu kilichowapa uhalali, kitu kinachosababisha waendelee kukaa chini ya mateso. Na kitu kilichokuwa kinasababisha hawa watu waendelee kukaa chini ya mateso ni nini? Miungu ya Misri. Kwa hiyo Mungu aliposhuka alimwambia Musa, nataka kushughulika na miungu yote ya Misri. Kama hii miungu haishughulikiwi, hamtoki. Kama hii miungu haishughulikiwi, taa zenu haziwaki. Kama hii miungu haishughulikiwi, nuru zenu hazing'ai tena. Nataka nishughulike na hii miungu ya Misri. Akawaambia na kitu cha kufanya. Kila familia itoe sadaka. Kila familia itoe sadaka. Hii inamaanisha kitu gani? Inamaanisha miungu ya Misri ilikuwa ina survive kwa sadaka. Kila mahali penye madhabahu ya miungu pana sadaka. Usisahau hicho kitu. Kila mahali penye madhabahu ya miungu pana sadaka. Mungu akasema toeni sadaka, tena sio sadaka ya jumla, kila nyumba. Maana kila nyumba inatawaliwa na miungu. Kila nyumba inatawaliwa na miungu. Mimi nakuja usiku. Nakuja usiku. Na ishara mojawapo itakayotusaidia kujua hii nyumba itakayo kuangamizwa ni damu itakayokuwa imeachiliwa kwenye hiyo nyumba. Maana nitapiga wazaliwa wote wa kwanza wa nchi ya Misri, kuanzia mzaliwa wa kwanza wa nyumba ya Farao mpaka mzaliwa wa kwanza wa nyumba ya mtumwa. Lakini sio nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu awe mjini au awe gerezani, tashughulika naye. Cha msingi ni mzaliwa wa kwanza. Tafsiri nyepesi, miungu yao itawarudi. Nini ninachotaka kuona? Baada ya Mungu kushughulikia miungu ya Misri, taa za wana wa Israeli zikawaka. Kibali walichopoteza kikarudi. Neema waliokuwa nayo ikarudi. Biblia inasema usiku Farao akaondoka na watumishi wake wote, sio na watumishi wawili, sio na watumishi watatu, akaondoka na watumishi wake wote. Saa ngapi? Usiku. Miungu imeshughulikiwa. Kilichokuwa kinazuia taa za watoto wa Mungu kimeshughulikiwa. Kilichokuwa kinashikilia nyota zao kimeshughulikiwa. Biblia inasema akatoka na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu. Kwa hiyo huku kuna kilio, huku kuna maombolezo, huku Farao kaitisha kikao cha dharura usiku. Ametoka anaenda wapi? Ameenda kuwatafuta Musa na Haruni. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Amepigwa mapigo 9 ya kutisha.
Bado alimwambia Musa, hamtoki hapa. Yale mapigo wewe ungepigwa moja tu ungesema nendeni, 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 nendeni. Kwa sababu usifanye mchezo, usifanye mchezo, maji yote yanageuka kuwa damu. Wewe unge survive? Ungemwambia tu Musa, nendeni. Lakini kwa sababu miungu bado ilikuwa inashikilia lile taifa, Farao anaambiwa vumilia tu kitaisha. Anaambiwa vumilia tu kitaisha, vumilia tu kitaisha. Alafu hilo pigo linaondoka. Kesho wanatokea nzige. Kama hujawahi kuwaona nzige huwezi kuelewa. Lakini nzige wakimwagika mahali, kuna mahali pengine kwenye Biblia wamewaitaga jeshi. Wale nzige wakimwagika mahali wanamwagika wengi, hujapata kuona. Sasa fikiria wale walikuwa ni nzige pigo, sio nzige wa kawaida hawa tunaowaonaga sisi. Nzige lakini pigo. Wakimwagika mahali hawaachi kitu chochote chenye asili ya kijani, wanakula kila kitu, wanakula kila kitu. Kwa ukitoka hapo nje huwezi kuona kijani chochote, maana lile ni jeshi. Wale nzige walikuwa ni nzige wa uharibifu, walikula kila kitu. Farao akasema ah. Kuna wakati moyo wake unakuwa kama vile unashtuka, lakini kuna wakati anasema ah, litaisha tu, litaisha tu. Na kweli likapita. Ikaja mvua ya mawe, ikapiga mvua haya mapigo yanayotokea yamelenga jambo moja tu, yanaharibu uchumi wa Misri, yanaharibu uchumi wa Misri. Vitu vinaharibika, mashamba yanaharibika, miti inaharibika, kwa sababu ile mvua ya mawe ilikuwa ni mvua ya uharibifu. Mpaka Farao alienda akasema, nimemtenda Mungu dhambi, Mungu anisamehe. Sasa Musa, mnaweza kuondoka, lakini msiondoke na kila kitu, msiondoke na kila kitu. Oneni namna ya kuondoka na vitu kadhaa, vingine mwache. Musa akasema hapana, tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mali zetu, tutaondoka na kila kitu chetu, hatuachi kitu chochote, hatuachi kitu chochote. Farao anasema kwa hiyo una kiburi, unataka kuondoka na kila kitu, basi hamuondoki, basi hamuondoki. Na Musa anasema hakuna shida, pigo lingine linakuja, pigo lingine linakuja. Umeshawahi kufikiri nchi nzima inakuwa chawa? Kama hujawahi kukutana na chawa huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sio chawa hawa mnaowasikia leo kwenye mtandao. Chawa hawawezi kukuacha uwe na amani, hawawezi kukuacha uwe na utulivu. Nchi nzima, nchi nzima. Yalikuwa sio mapigo mepesi, lakini kwa sababu bado miungu ilikuwa inashikilia ile ardhi, kwa sababu miungu ilikuwa inashikilia ile ardhi, Farao ilikuwa ni ngumu sana kuwaachia. Ngoja ile miungu ilipopigwa, Farao akasema, nendeni kama mlivyosema, nendeni kama mlivyosema. Aliwaambia kabisa, twaeni kondoo zenu. Yaani yeye mwenyewe ndio alikuwa anawafundisha cha kuchukua, wakati yeye mwenyewe alikuwa anawazuia wasitoke. Lakini kwa sababu miungu iliyokuwa inashikilia taa zao, miungu iliyokuwa inashikilia nyota zao imeshughulikiwa, Farao anasema twaeni kondoo zenu, ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia, mkaniombee na mimi pia. Mnapoenda huko msinisahau, na mimi huku nimeshashughulikiwa, na mimi huku tayari kuna vitu vyangu haviko sawa. Ninaomba muondoke, nendeni mkaniombee, mkanibariki na mimi pia. Angalia mstari wa 33, Biblia inasema Wamisri nao wakawahimiza watu, wakawahimiza watu. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka.
Maana walisema tumekwisha kufa sote. Kwa hiyo wakaanza kutiana moyo, Misri na jirani yake, jamani, hawa watu waondoke, waondoke jamani, waondoke. Si mnaona leo wamekufa wazaliwa wa kwanza, kesho inaweza ikawa trailer tu, picha inayokuja tunaijua. Leo wamekufa wazaliwa wa kwanza, kesho wanaweza wakaanza kufa watoto wa pili. Jamani, watu waondoke, waondoke. Kwa hiyo wakaanza kuhimizana, wakaanza kuhimizana, wakaanza kuhimizana. Nini kimetokea? Taa ya wana wa Israeli imewaka tena, nuru yao inaangaza tena, miungu imefanya nini? Imewaachia. Miungu imewaachia. Biblia inasema wakaimizana wakisema, tumekwisha kufa sote, tumekwisha kufa sote. Unaposoma mstari wa 36, Biblia inasema Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, akawajalia kupendelewa na Wamisri. Kwa hiyo upendeleo uliokuwa umeondoka, kibali kilichokuwa kimeondoka kikafanya nini? Kikarudi. Biblia inasema Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Ni kitu ambacho hakijawahi kuwezekana wakati mwingine, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea wakati mwingine, lakini maandiko yanasema Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza mtumwa akamteka nyara bwana wake. Inawezekana kwako katika jina la Yesu. Haijalishi nini kimetokea, haijalishi nini kimeendelea, iko saa ya kuwateka nyara wale waliokuwa wanakutesa, waliokuwa wanakunyanyasa, wale waliokuwa wanakuona ufai wala uwezi. Iko saa. Ni saa ipi hiyo? Ni saa miungu iliyokuwa inatumika kuzima taa yako. Ni saa mazingira yaliyokuwa yanatumika kuharibu nyota yako. Ni saa mifumo iliyokuwa inatumika kuzuia neema yako. Inaposhughulikiwa, watakufuata bila kujalisha ni usiku wala ni mchana. Watakutafuta bila kujalisha mazingira. Ghafla utajikuta malango yako yanaanza kuwa wazi, connection zako zinarudi tena, mifumo yako inakata. Tumeomba na watu, sio mara moja, sio mara mbili. Mtu ambaye maisha yake yalikuwa ni giza nene, mkishaingia kwenye maombi, lile giza likitawanyika, maajabu yanaanza kutokea. Maajabu yanaanza kutokea. Ghafla waliokuwa wamkumbuki wanamkumbuka. Ghafla network zake zinaanza kurudi tena. Ghafla connection zake zinaanza kurudi tena. Miungu inaweza ikazuia kitu chochote ili tu kuhakikisha hiyo taa haiwaki, ili tu kuhakikisha hiyo nuru haing'ai. Miungu ilizuia taifa la Mungu lisiwe na kibali, lisiwe na matokeo, lisizalishe chochote kwa miaka 430. Ni mpaka ilipopigwa na kushughulikiwa. Vitu walivyovitumikia na kuvipoteza kwa miaka 430 vilirejeshwa kwa siku moja. Biblia inasema waliwateka nyara. Na kaangalia kitu Musa aliwaambia, takeni vyombo vya dhahabu. Aliwaambia takeni vyombo vya dhahabu, waambieni wawape vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza waliokuwa ni watumwa wanapewa fedha, wanapewa dhahabu, wakawateka nyara, wakasindikizwa, wakaambiwa nendeni kwa amani. Lakini wametumika miaka mingapi? 430. Haijalishi umetumika kwa muda gani, leo Bwana akakurejeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akarejeshe chochote kilichozuiwa, chochote kilichoshikiliwa, Bwana Yesu akakirejeshe ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya kukusaidia ikawe juu yako, neema ya kukusaidia ikaonekane tena kwako. Cha msingi ni kimoja tu, kujua kuna kitu changu hakiko sawa. Ng'ang'ana na Mungu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Aliyefanya wakati ule anafanya hata sasa, atafanya hata kesho. Maadamu umejua namna ya kusimama na kung'ang'ana na jina lake, amini kwamba kinaenda kutokea kwako katika jina la Yesu.
Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Kama umeshika sadaka yako kwa ajili ya ibada hii, itakuwa ni jambo la baraka. Tunapoomba haya maombi, tutaunganisha haya maombi na hiyo sadaka ambayo Bwana amekupa. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Maombi tunayoyaomba mbele za Mungu wetu leo, chochote kilichoshikilia nafasi, jina, kibali, kiachie kwa damu ya Yesu. Chochote kilichozuia taa, neema, chochote kilichozuia, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikaingilie kati. Kama kuna miungu, kama kuna roho yoyote imezuia chochote, damu ya Yesu ikaingilie kati. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya msalaba kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu. Ninaachilia damu ya msalaba kunena mema kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Taa yangu iliyozimika, nuru yangu iliyoondolewa na kitu chochote, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninairejesha hiyo taa ikawake tena, hiyo nuru ikaangaze tena kwa jina la Yesu. Miungu yoyote iliyopata mlango wa kunizuia kwa sababu yoyote, leo kwa damu ya Yesu ninaiangusha, kwa damu ya Yesu ninaibatilisha, kwa damu ya Yesu. Haina mamlaka, haina mamlaka. Shetani, achia, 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 achia. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Mwambie adui aachie hiyo baraka, aachie hicho kibali, aachie hiyo neema, aachie hayo matokeo, aachie hilo jina, aachie hiyo nafasi, aachie hiyo familia, aachie hiyo kazi, popote aliposhikilia, aachie hiyo biashara, aachie hiyo afya, popote aliposhikilia kuzuia taa yako, kuzuia kibali chako. Oh, tunarejesha zile network, zile connection ambazo zilizuiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninarejesha mifumo ya kukufanikisha iliyozuiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wale watu wema walioinuliwa kwa ajili yako, waliozuiwa, ninawarejesha tena kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Reposekerenderebosaka. Mamlaka yoyote ya giza iliyozima taa yako, iliyozuia kibali chako, iliyozuia neema yako, mamlaka yoyote ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga inayopambana kuzuia usionekane, inayopambana kuzuia yale matokeo yaliyokusudiwa, leo kwa moto na damu ya Yesu. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda gani umezuiwa, haijalishi ni muda gani umezuiwa. Oh, wana wa Israeli walizuiwa miaka 430, lakini bado walitoka, bado walifanikiwa, bado waliwateka nyara wa Misri, bado walipata upendeleo, bado walipata kibali, bado walitoka na mali. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo miungu ikasambaratishwe kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Reposeke repokorobosaka rapakoria narabakoria reposeke renderebosaya riposeke repokorobosaka. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kila mahali taa yako ilipozuiwa. Damu ya Yesu ipite kila mahali nuru yako iliposhikiliwa. Damu ya Yesu ipite kwenye hiyo kazi, ipite kwenye hiyo biashara. Yule anayetafuta ajira, damu ya Yesu ipite upate kibali. Anayetafuta kusoma, damu ya Yesu ipite upate kibali. Anayetafuta kazi, damu ya Yesu ipite mbele yako upate kibali. Rekosekerebosaka randoria bakoria, hiyo nuru iliyozimwa kwenye afya, damu ya Yesu ingilie kati.